Mimi naitwa Ibrahim Gaddafi. Faizati ni mwanangu. Faizati jana mara ya mwisho kuonana naye nimetoka kibaruani, huwaga tuna mgodi wa kokoto huku Pangawe huku. Kaniambia Faizati, baba mfate mama mapema kwa sababu sisi dunia yenyewe imeharibika, mfate mapema. Basi mimi nikachukua pikipiki nikaenda kumfuata. Kumfuata kwa sababu ni parefu kidogo. Mpaka saa 1 tukawa tunarudi. Ile saa 1 tunarudi tunapigiwa simu. Pigiwa simu, bwana, mna taarifa yoyote? Na shemeji Cheka anaishi Dar es Salaam. Na taarifa yoyote? Nikamwambia taarifa ya gani? Shomari kaja anamsumbua mamake kule. Basi sisi tukajua labda anamsumbua mamake. Kumbe alivyotoka kule kwa mamake amsumbua mamake. Alivyotoka kule ndo akaja huku. Kuja huku ndo akaanza kumkata mapanga, si mpaka tufikie hapa. Jirani yule pale kimbilia na nani akasikia sauti. Akasema, mbona Fai hana tabia ya kupiga kelele? Mbona msikia kelele? Akapiga kelele mbili tu. Mama, mama. Umeona? Yule jirani atoke kule aje huku. Na kwa sababu yule ni ndugu, yeye hakuwa watu na mashaka naye. Anamuona huyo anatoka. Kutoka yule jirani kwenda kuangalia anamkuta yule mtoto yuko chini. Amelala pa damu, yani sasa jamani huyo mtumiwa kaua, huyo akakimbia akatokomea huko. Watu wamejaribu kumtafuta usiku kucha hawakumuona. Ibidi kwa upelelezi polisi walikuja pale. Na wakamchukua mamake, wakamhoji. Akasema kweli huko alikuja akantukana matusi mengi mpaka mengine siwezi kuyataja. Akanikorofisha, oh mimi nataka kulala. Basi akafungua mlango, akamwambia fungua huo mlango wa nyuma. Akafungua mlango, anasema mwenyewe muingiza ndani. Kumuingiza ndani basi ndio imeishia hapo.
Labda huyo ndugu huyo mtuhumiwa mna undugu gani naye?
Huyo mimi namuita shemeji yangu, yani mke wangu dada yake.
Na labda mna ugomvi wowote na huyo mtuhumiwa?
Hapana, hatuna ugomvi. Ila wenyewe labda kiundugu, labda mimi kwa sababu mimi mjengee sijui, labda kuna undugu, kuna undugu wao.
Labda baada ya kuja alikuwa yani huyo mtuhumiwa alikuwa anamsumbua nani? Labda umesema bibi, ni nani ambaye
Alikuwa anamsumbua mamake. Sasa mamake, yani mtumiwa mamake anaishi hapo. Kwa sababu mimi mke wangu ni mdogo, ni mamake mdogo wake yani.
na alivyokuwa anamsumbua bibi, labda alikuwa anamwambia anahitaji nini hasa?
Kuna siku alimtamkiaga mwenyewe, anasema maongezi, anasema alimtamkiaga, wewe mama, mimi nitakuja kukua kwa mikono yangu mwenyewe. Kwa sababu ya uchawi. Umeona?
Yeye huyo alikuwa anaishi wapi
Huyo mama mtumiwa hajulikani anaishi wapi, ila mamake kabla jamii hapa alishaishi Ngerengere.
mtuhumiwa?
Na polisi walivyomoja yule mama anasema kwamba yeye Ngerengere yule mtoto alifanyaga tukio, alimuua bibi mmoja kule kwa kumtuhumu hivyo hivyo uchawi.